Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mimi ndugu yenu mtaalam Maalim Abalhasan Jumar, nikiwa naelezea mambo mbalimbali ya kuhusu maisha yetu na matukio mbalimbali yanayohusiana na nyota zetu. Leo tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, ina maana ni mwezi kinyota. Naelezea matukio kama ifuatavyo kwa kila nyota. Tukianza na kondoo, ni wale waliozaliwa tarehe 21 mpaka mwezi wa tatu. Tarehe 21 mwezi wa tatu mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4 ni kipindi cha kuomba na ukasikilizwa haja zako, hasa ukiwa hauna mikosi, na utapata nafasi muhimu za kuongeza maarifa. Utapata sababu za safari za mbali, na ni wakati utatishika zaidi kwa kuongopewa au kuoneshwa maajabu yasiyo faida kwako. Na nyota ya ng'ombe ni wale waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5 ni kipindi cha kupata umaarufu ikiwa huna mikosi. Utasaidia wanaokuhitaji misaada na usiwanyime, japo uwape au wasaidie kidogo kidogo. Utapata mashauri yatayokuandama, iwe kwa familia au kimtaa au kwa aina nyingine, na utapata ujasiri mkubwa wa kupambania utavyofikia, lakini hautotatuka au hautopata mwelekeo katika hayo ambayo utakayopambana dhidi yake. Na shida na dhiki zitaongezeka. Mapacha ni wale waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 mwezi wa 6. Ni kipindi cha misaada mbalimbali utakayopata, na watu wengi watakusaidia kiasi ya nafasi zao, haswa ikiwa hauna mikosi. Utapenda na utavutia wengi kwa namna iliyopo, na utasaidika zaidi na wewe pia. Ahadi za mialiko zitekeleze bila kuzipuuza. Na kaa ni wale waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 7. Ni kipindi cha shida na kuwa na huzuni katika mambo yako. Utapoteza mali zako, utaugua au kuuguliwa, hali ambayo itakuzidishia huzuni kwako wewe. Utaibiwa tena, maneno mabaya yatakuwa mara kwa mara, na kwa kipindi hiki itakuwa ni zaidi. Simba ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8. Ni kipindi cha kutoka katika dhiki au taabu kuelekea kwenye unafuu, tena ikiwa huna mikosi. Hiki ndiyo kipindi kwako cha kupambania kwa hali zote ili upate mafanikio kwenye mipango yako. Nafasi za kupata mwenza wa ukweli ni hiki kipindi, na kumaliza yanayokuandama na kukupa dhiki ya kiroho na kimwili ni kipindi hiki pia. Hasira hazitokusaidia kwenye utatuzi wa shida zako. Watu wa mashuke ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 9. Ni kipindi cha kupata misaada mbalimbali hasa ya kimaisha zaidi. Migogoro kwa waliolewa au kuoa itaendelea pia. Ni wakati wa kufanya mabadiliko kwako, na ujeuri si ufumbuzi kwako. Utapatwa na mambo mbalimbali ambayo yanahitaji utatuzi wa undani zaidi. Watu wa mizani ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 10. Ni kipindi cha kuwawezesha uliokuwa karibu nao, na kwa wale walioolewa mnatakikana kusikiliza wakwe zenu kwa namna mtakavyofikia. Ni wakati wa kutafuta njia mbalimbali za kupata mambo mengi ulionayo sasa yatakwama pia. Nge ni waliozaliwa tarehe 24 mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 11. Ni kipindi cha kuweka mikakati madhubuti kutatua matatizo ulionayo. Wanaohitaji misaada kwako itekeleze haraka. Wazazi na walezi ni miongoni mwao pia, na utasingiziwa mambo ya ajabu ajabu. Utaugua homa za vipindi vipindi, utapoteza au kuibiwa vitu vyako. Uwe mwangalifu kiasi utakavyoweza. Mshale ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12. Ni kipindi cha furaha, uwe makini na magonjwa yote hatarishi. Utapata misaada na zawadi mbalimbali. Utapata mabalaa mengi, hasa kesi za kusingiziwa, yani zenye tuhuma, na utapata wito muhimu. Mbuzi au nyota ya mbuzi ni wale waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Ni kipindi cha kupata maradhi, utapata kesi nyingi. Wenye ujauzito ni wakati wa kuwa makini na ujauzito wenu. Vitu vingi havitopatikana, utasingiziwa mambo makubwa, utaachika au kuacha ikiwa hamtokuwa makini na matukio yatakayojitokeza. Utakimbiwa pia. Nyota ya ndoo ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 19 ya mwezi wa pili. Ni kipindi cha upendo na migogoro ambayo itawapata, yani vyote viwili, upendo utapata na migogoro itatukia. Malengo yenu yatekelezeni kwa wakati huu bila kubadili manuizi yenu, yani bila kubadili yale malengo. Wanaokudai walipwe haraka japo kidogo kidogo. Utaibiwa vitu vyako na muwe makini zaidi. Samaki ambao ni nyota yetu ya mwisho hiyo ni wale waliozaliwa tarehe 20 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 20 ya mwezi wa tatu. Ni kipindi cha mashaka makubwa. Waliokusaidia utawakumbuka sasa, na utakavyovihitaji utavipata. Ahadi zako na mipango yako haitotimia. Furaha, yani unavyovihitaji hautovipata. Ahadi zako na mipango yako haitotimia. Furaha zako zitatoweka mara kwa mara, na ni wakati we makini na ujikubali kwa kila jambo litakalo kuharibikia. Jiangalie zaidi afya yako, hatari itakayokuwa ndama ni kubwa zaidi. Ahsanteni kwa kunisikiliza, na kwa wale wote ambao watakaohitaji utatuzi au uchunguzi wa ziada, ni vizuri mkawasiliana na namba ambazo mtakazooneshwa hapo moja kwa moja. Ahsanteni sana kwa kunisikiliza. Endeleeni kufuatilia darsa za Maalim Abalhasan Jumar.